Watoto waolewe. Kuna wazazi wengine wanazuia, anatia ngumu. Kwa mtu mwingine anasimama kabisa, mimi sitaki kuona hawa watoto anaolewa na mlokole, anaolewa na maskini. Usizuie. Kama binti yako amefika mahali pa kuolewa, aolewe. Na aolewe wa binti, na nyinyi mkubali kuolewa kwa njia nzuri.
Sawa kabisa. Tule wali.
Pige wali kabisa hapa. Amen. Tule wali. Hey, mabinti muolewe katika njia iliyo nzuri.
Amen.
Lakini wengine si wanaume na wanaume wazazi. Maisha ya mtoto anaangalia kutoka kwa nani? Kwa mzazi. Baba na mama wakoje? Wanalipenda hili au hawalipendi? Watoto wetu wa kiume waoe, tena waoe kwa hali ambayo ni nzuri. Msikubali wewe kwenda kupona pona tu. Tunasoma hii Biblia inatuambia wakina Isaka walioa vizuri, wakina nani walioa vizuri. Kwa nini uende kupola? Unajua kuna wengine hapa wanasoma hawaelewi. Wanasoma maneno ya Mungu. Nilikuwa naona watu wengine walikwenda kuchezea dada mmoja alikuwa anaitwa Dina, mtoto wa familia moja. Wewe makaka wakaja juu. Wewe fanya ujinga. Kama wazazi wa yule binti hawatakuweza kufanya jambo lolote juu yako, Mungu atafanya. Sichezee mtoto watu. Ukuta mwingine baba amehangaika, amemsomesha, amemfikisha katika mahali pazuri, na yeye kidogo heshima iweze unafika pale unatorosha, unapola. Anasema unapiga mimba, changanya, alafu kisha kumaliza unamwacha. Kuna baba hapa, vijana hapa wana watoto wengi mitaani. Toto mitaani. Anazalisha hapa, anaacha. Anazalisha hapa, anaacha. Anazalisha hapa, anaacha. Wewe mpendwa, unategemea nini Mungu akupe nini? Akufanyeje? Kwa hiyo watoto hawa watoto waolewe na watoto hawa waoe na wazae watoto. Yani walete wajukuu kwa halali. Mzee Deus, tunatamani na wewe kuona wajukuu. Tena ikiwezekana na watukuu kuwaona. Yaani hata mpaka na vilembwe wanasema tuwaone. Kila mtu anatazamia hapa. Hata kaone wajukuu, aone watoto watoto wake, watoto watoto wajukuu, na yani mpaka ndivyo ambavyo tunahitaji kuona. Huo ndio mpango wa Mungu.
Amen.
Mara vimetawanyika, viko huku, mara hivi, yani vya ajabu ajabu tu. Vijana, acheni mchezo huo. Mungu ana utaratibu. Sio kuzaa tu unaacha, unazaa unaacha, unazaa unaacha. Achana na mpango huo. Ndugu, saa itafika. Wako watu humu duniani wanapata shida. Ni kwa sababu alizaa tu. Zaa tu. Anaacha hapo. Zaa anaacha. Sasa inafika wakati umri unaanza sasa kukataa, mambo anakataa. Anaanza kuangalia watoto watu. Nifika mahali pengine, wewe hamnijali, si vitu gani na nini? Yeye amekuwa na mtindo wa kuzaa. Kuna baba yangu mmoja huko amekufa kama mbwa. Kwa mtu mkuu wa polisi. Uhuni mwingi tu. Kutana naye, au mlokole na wewe utakufa masikini. Yeye ndiye ametangulia kufa masikini. Nakwambia ukweli. Na manyota yake amekufa masikini. Na ukahaba wake amekufa na masikini.
Kuzaazaa ovyo, amekuwa masikini. Kile mitoto ilisikia huko, kaambia kwamba baba yenu amekufa. Yanafika naangalia na mahali pale, mzee ameshalala basi. Kisha maliza hayo anaondoka na kwenda zake. Wanatuachia hapo nani? Utazikwa kama mbwa. Lakini ukiwa na watoto wako watakuzika kwa heshima. Kwa heshima. Hayo yote kwa nini mpendwa? Wapendwa, tuwalinde watoto wetu, tuwatunze watoto wetu, tuwape elimu inayofaa watoto wetu. Lakini wakati huo tuwe makini sana kuangalia watoto wetu. Amen. Mmesikia habari za mashule. Kuna mashule mengine ya mashoga. Wanafundisha ulawiti. Wanafundisha kusagana. Juzi nilikuwa namuona mtu mmoja alikuwa anafundisha mahali fulani, ilikuwa ni Shinyanga kwenye TV. Nimeona yule mama alizungumza wazi. Akasema, mnaniona jinsi nilivyo? Mambo mazuri, Bwana apewe sifa. Anasema mume wangu yuko hapa. Naona nyinyi wasagaji mnasagana, utazaa mtoto? Acha nipasue. Ha? Sasa kitendo hicho ni laana. Ndio maana leo watoto wetu wanafundishwa mambo ya laana. Kemea, karipia, onya baba. Kuna watu wanaelewa kabisa ya kwamba mtoto wangu amejiingiza katika swala la watu hao wanaoitwa nani? Ha? Hata dini. Dini mpaka zingine zipo leo wanasema kuoana mume na mwanamume kwa mwanamume. Mungu mjinga. Hao waliofanya hivyo wamezaa watoto. Si ni kinyume na mapenzi ya Bwana? Walawiti. Hili jambo linatesa, ni laana kwa ajili ya taifa. Wapendwa, tunapaswa kukemea mambo haya. Wazazi, kemeeni hii roho ambazo zinatembea za usagaji, roho ambazo zinatembea hizi za watu kuona wanaume kwa wanaume wanaona ni aibu, ni tendo ambalo ni laana. Tusifurahie, tukutane watu wa Mungu, tuombe kwa ajili ya watoto wetu, tukutane tuombe kwa ajili ya taifa letu, tukutane tuombe roho hizi zilizo mbaya zisiweze kulitesa taifa letu. Siweze kutesa taifa letu. Kuna athari kubwa sana. Athari kubwa sana. Athari hizo, hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo. Turudi pale Mwanzo sura ya 19, tuangalie mstari wa 12 unasemaje? Athari za mambo haya ya ushoga, walawiti, wasagaji, wafiraji na mambo kama hayo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 12, naomba mchungaji usome. Sikiliza.
Mwanzo 19 mstari wa 12, Biblia inasema
ndio.
Basi wale watu wakamwambia Lutu,
wakamwambia Lutu,
je, unaye mtu hapa zaidi?
Unaye mtu hapa zaidi?
Mkwe, wanao, na binti zako, na wowote ulionao katika mji,
mkwe, watoto wako na binti zako, na wote ulionao katika mji,
uwatoe katika mahali hapa.
Uwatoe katika mahali hapa. Endelea.
13.
13.
Maana tutapaharibu sisi mahali.
Maana tutapaharibu sisi.
Kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana.
Kilio chake kimezidi mbele za Bwana.
Naye Bwana ametupeleka kuharibu.
Bwana Ametutuma kuja kuharibu. Ilikuwa ni habari za Sodoma na Gomora. Bwana apewe sifa. Kaa mchungaji. Ilikuwa ni habari za Sodoma Gomora. Kwa nini Mungu anamwambia hawa wageni, wanamwambia Lutu, je, una watoto? Una ndugu? Leo hatujali watoto, lakini Mungu anawajali watoto aliyotupa. Ukirudi nyuma, ukisoma habari za Nuhu, Nuhu aliokoka yeye na watoto wake wangapi? Watoto wangapi? Watatu. Okoa watoto wako. Ponya watoto wako. Kaa uangalie watoto wako, walee watoto wako. Maandiko yanasema tumebarikiwa na Bwana juu ya watoto. Hawa watoto tuliowazaa hatukuizalia jehanamu. Yaani kuna watu wanazaa lakini matokeo yake wanazalia wapi? Jehanamu. Mimi sikuzaa kwa ajili ya jehanamu. Wewe usizae watoto kwa ajili ya jehanamu. Wala Watanzania tusizae watoto kwa ajili ya jehanamu. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu anataka tuwalee watoto wetu na anataka waokoke. Anataka watoto wetu waokoke, hata kama usemi amen. Mungu anataka watoto wetu waokoke, wapate uzima wa milele. Watoto wetu wamjue Mungu wa kweli, wamjue Mungu wa halali, wamjue Mungu aliyewaumba. Huyo Mungu ameumba. Maana Mungu anasema nalikujua toka tumboni mwa nani? Mama yako, toka siku ile unatungiwa mimba. Mungu alikujua akakulinda kwenye tumbo la mama miezi 9. Na baada ya hapo miezi 9 unakuja kuzaliwa, unakuja duniani, unalia mama na baba wanahangaika kwa ajili yako. Kisha wanakuangalia huyo mtoto, wanakupeleka upate elimu, toka elimu ya awali mpaka elimu ya chuo kikuu. Wanakuangalia hawa wazazi. Wakisha kumaliza wanakupa baraka, oa, olewa. Na kisha maandiko yanasema utamwacha baba na mama na utaambatana na mkeo na mmeo, alafu unakwenda kuanza nini? Kwanza maisha. Wewe nawe unakuwa ni baba mama, mnakwenda kuleta watoto. Nataka kuambia nyinyi ambao hamjaoa au hamjazaa watoto, Mungu anawataka mnapozaa watoto muwajali watoto wenu. Bwana apewe sifa. Hata sasa Mungu anatushangaa, watoto wetu wanakunywa uji kule. Ni saa ngapi? Wakati mwingine tubadilishe watoto wetu wasio uji tu uji tu. Tunaweza tukapika siku nyingine chakula hapa, wakaletewa makande hapa yamewekwa na nini na maharage, wameweka na karanga ziko ndani, wanabadilisha. Siku nyingine wali, watoto wetu wanakula na kuku. Bwana apewe sifa. Waende kula wapi? Tena vitoto vingine vimehama nyumbani, vimehamia kwa nani? Kwa jirani. Kila kiita mama fulani, majuto. Mama yuko kwa jirani. Maana pale kuna kuku, pale kuna samaki, pale kuna vyakula vya virojorojo, wanakula mahali pale. Lakini watoto wapendwa wanakula kwa shida. Tunza watoto wako, maana ni mpango wa Mungu kuwatunza watoto. Biblia inasema, tumesoma katika kitabu hiki, katika kitabu hiki cha Mwanzo, tunaona habari za Sodoma na Gomora. Mungu anakwenda kuiteketeza nini? Sodoma na Gomora. Lakini anamuuliza nani? Lutu. Je, kuna watu wengine hapa? Je, kuna wakwe? Maana Mungu alipima akaangalia. Watoto wa Lutu ni mabinti wakubwa ambao wamefikia mahali pa kufanya nini? Pa kuolewa. Walikuwa na binti hawa wawili. Sitaweza kuacha. Waleeni mabinti zenu. Wako wa upande wa pili. Kama wapo nenda, tunahitaji waje. Maana hao ni family ya friend, ni family ambayo imeingizwa.
Unapokwenda kuoa kule, wale nao wanasimama wanasema, na sisi nyumba yetu tulikuwa hatuna mtoto wa kiume, tumempata. Na hao nao wanasema, tulikuwa hatuna mtoto wa nini? Wa kike, tumempata. Sasa hii ni timu ambayo ipo, Mungu anawataka. Kuna watu wengine unakuta familia kama hizo wanang'ong'ana. Wengine wanatafuta kuvunja ndoa za watoto wao. Wa baba na wa mama, msivunje ndoa watoto zenu. Maneno maneno. Ninyi muwe mpango mzuri, mkijua kwamba sisi ni watu kitu kimoja. Mungu anawakumbuka. Wako hao wasanji wenzako. Kama wapo, waambie waokoke, watoke katika hii dhiki. Je, kuna watoto wakwelima wapo? Kama wapo, nenda. Ukisoma habari hizo, ukiteremka kule chini, Nuhu, Lutu akaondoka akaenda mpaka kwa wakwelima wake wale waliokuwa wanatarajia kuwa wakwelima. Jamani, Sodoma itakwenda kuchomwa na kuna maana kwa sababu ya ulawiti, kwa sababu ya ushoga, kwa sababu ya ukahaba, kwa sababu ya mambo Mungu anakwenda kuangamiza. Biblia inasema alikuwa kama anacheza, lakini ukweli Yesu anarudi na wasio safi watatupa jehanamu ya moto. Wazinzi, washerati, makahaba, anza kuona uchungu kwa ajili ya watoto wako. Kwa nini wanakuwa makahaba? Kwa nini wanakuwa machokora? Kwa nini watoto wako uwe na uchungu? Kwa nini wanakuwa mashoga? Kwa nini wanakuwa sagaji? Uwe na hasira, maana si mpango wa Mungu. Mungu anataka watoto wetu waingie kwenye ufalme wa mbinguni. Anapenda hivyo. Je, una watoto wa kike na wa kiume? Anaendelea Mungu anatafuta watoto wako, anataka waokoke. Nuhu akawaokoa watoto wake, wale watoto watatu, Shem, Ham pamoja nani na Yafeti, wakaokoka kwenye safina, wakaokoka. Hukumu ilipokuja wakaokoka. Tunakuja kwa Lutu, tunamwona Lutu naye watoto wake Mungu hawa wanacheza, Mungu anawashika, anawachukua hawa watoto wake, anawakamata, anambia jiponye haraka sana, jiponyeni haraka sana. Watoto wako usiwaache. Kama Mungu anawajali watoto wako. Yesu ilifika mahali wakina Petro wanaleta watoto mahali pale, wanaambia kwamba rudini, sijui vitu gani. Yesu akasema hizo sababu zenu za kwamba sijui watanichafua, sijui watanifanya nini, watanipaka masizi, sijui watafanya. Akasema waacheni waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni wa watoto hawa, ufalme wa mbinguni ni wao hawa watoto. Mungu anawataka hawa watoto. Babu, siwaachie tu. Uwe mkali kwa watoto, uwapende watoto, uwasaidie watoto. Akipotea yeye mwenyewe, lakini baba simama imara, mama simama imara. Kama ambavyo Mungu anajali watoto, hakutaka watoto wa Nuhu waharibikiwe, hakutaka watoto wa Lutu waweze kuteketea katika moto, bado anawaokoa. Kwa nini wazazi tunawachia watoto wetu? Tumalizie na kitabu hiki cha Zaburi. Tumalizie na Zaburi. Nataka tuangalie katika Zaburi ile sura ya 127, Zaburi 127. Tunataka tuangalie kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Zaburi 127 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mungu anasemaje? Mungu anasemaje?
Zaburi 127 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ndio.
Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Bwana asipoijenga nyumba, wanayoijenga hao nyumba watafanya kazi bure.
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Bwana asipoweza kuulinda mji, yeye anayekesha kwa ajili ya kulinda afanya kazi bure.
Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema
Kazi yenu ni bure. Mnaoamka mapema alafu unakawia kulala,
na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu.
unakula chakula cha shida.
Yeye humpa mpenzi wake usingizi.
Lakini mpenzi wa Mungu, Mungu humpa nini?
Usingizi.
Usingizi mzuri.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana,
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana.
uzao wa tumbo ni thawabu.
Uzao wa tumbo lako mama ni thawabu mbele za nani? Mbele za Mungu. Thawabu ni zawadi umepewa.
Kama mishale mkononi mwa mshujaa,
Kama mishale mikononi mwa shujaa. Mtu shujaa anakuwa na mishale mingi ambayo inakuwa imejaa, iko kwenye podo. Ndivyo ambavyo urithi wako watoto,
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
ndivyo walivyo wana wa ujanani. Bwana pewe sifa. Sasa wakwako wametawanyika tawanyika. Ulipofika Sumbawanga ukazaa huko, ulipofika Ukerewe ukaacha huko, ulipofika Bukoba ukazimikia huko. Sasa utafaidika nini? Faida yake nini? Na tena Biblia inasema nachukia kuachana. Nachukia kuachana. Halafu anasema mahali pengine, anasema kabisa kabisa kabisa, usimwache mke wa ujana wako, usimwache, msiachane. Maana iko hatari, kuna ubaya, kuna jambo baya. Maana mnapoachana watoto wanakuwa kama si watoto wa Kwale, si watoto wa namna gani, yaani wanatawanyika ovyo, hao wako ovyo ovyo tu. Baba tengeneza mambo yako, mama tengeneza mambo yako. Mpendwa, vijana wetu mjue mnapokwenda kuoa nini kinatakiwa kufanya katika maisha yenu. Kina John, nini kinachotakiwa? Kwa hiyo maandiko yanatueleza wazi, yanatueleza wazi. Umemaliza? Bado mstari mmoja wa 5.
Mstari wa 5, heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivi,
Heri yule mtu aliyelijaza podo lake.
naam, hawataona aibu
Naam, hataona aibu
wanaposema na adui langoni.
hata maadui wanaposimama. Rai kuona mahali pengine adui alisimama kwa mzee mmoja, yakatokeza matoto ya matoto yake ameyasomesha, ameweka vizuri, yakasimama mahali pale. Unasema nini? Adui hawezi kusema kitu. Lakini uwe kabwela, uwe masikini, uwe ambaye umetapanya tapanya watoto umetupa tupa tu, ndugu yangu utateseka. Lakini matoto yatasimama kwa ajili ya baba, kwa ajili ya mama, yatasimama. Iko saa hutaona aibu, iko saa hutafadhaika, iko saa hutaweza kudharauliwa. Utakuwa ni baba uliyezaa, mama uliyezaa, mama bora, baba bora. Lakini ukiwaacha watoto wako ovyo ovyo tu, wanalewa, wanafanya mambo ya ajabu, vituko vya ajabu ajabu, utakwenda kuishia mahali pabaya. Tunajifunza. Mungu alimwokoa Rutu. Baada ya kumwokoa Rutu, nini kilikwenda kufanyika huko? Alipopoteza, yani alipotoa nafasi kwa nani? Ibilisi. Nini kilitokea? Soma habari hizo zione. Nini kilichotokea? Mshike Yesu baba. Mama, mshike Yesu. Usimame na wokovu. Waelekeze watoto wako, wafundishe watoto wako, wasaidie watoto wako katika maisha yao. Usikubali kupotoka.
Usikubali watoto wako waende katika njia zilizo mbaya. Hebu tuvuke twende sura ya 128, tuanze mstari wa kwanza nao na kuendelea. Unasemaje? Tumalizie hapo.
Biblia inasema heri kila mtu amchaye Bwana,
Ndio, kila mtu anayemcha Mungu,
aendaye katika njia yake.
anayekwenda katika njia ya Mungu,
Taabu ya mikono yako hakika utaila.
thawabu ya mikono yako, yani thawabu ya watoto uliopewa, lazima utabariki, utakula. Amen.
Utakuwa heri na kwako kwema.
Utakuwa heri na kwako kwema, kwa sababu ya hayo watoto yanayokuzunguka, hao watoto ambao Mungu amekupa thawabu, amekupa zawadi, utakula matunda ya hao watoto. Lakini ukijichokea, unawaacha tu, wanazagaa tu, wanakwenda ovyo ovyo tu, hutaona matunda baadaye. Lakini kwa mtu wa Mungu anayewatunza watoto wake, ujue kwamba iko thawabu mbele yake, utakwenda kubarikiwa.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu unaofanya nini? Unaozaa. Zaeni watoto. Tulikuwa na mzee Kulola anasema zaa zaa mpaka. Sio kamoja tu, basi kakifa. Kakienda kwa Bwana kakitangulia. Kama hao majamaa wanaopora hao wakikapora, utaishia wapi? Zaa! Engineer. Zaa. Hey. Ha? Mwando. Hakuna kufunga breki. Zaa. Mkeo, amen, atakuwa kama nini? Mzabibu. Sisi tunazuia zuia. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nini? Mkaijaze nchi. Ha? Endelea na mstari tumalizia.
Vyumbani mwa nyumba yako.
Yaani azae ongezeke, mke wako atakuwa baraka katika nyumbani, katika nyumba yako.
Wanao kama miche ya mizeituni.
Wanao kama nini?
Miche.
Yeah, muulize mzee Deusi hapa. Hey, zunguka tu hapa, zunguka tu, watoto wapo kama miche ya nini? Ya mizeituni.
Wakizunguka meza yako.
Muulize nani mzee nani? Nyasobe. Anapokaa hapa nimtembelea. Kikaa namna hii wamezunguka pale meza huku na huku. Kiangalia anaona hapa Esther yupo, hapa si nani yupo, hapa nani yupo. Mpaka na wengine anashindwa kuwataja na majina. Hebu ni nani yupo? Zaa! Unapokaa mahali pale watoto wanakuzunguka, maana ni urithi wako ambao Mungu amefanya nini? Amekupa. Usibane bane, usizuie zuie. Watoto ni mpango wa Mungu. Mungu ametupa. Malizia.
Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Atabarikiwa yule ambaye anamcha nani? Bwana, anayefanya mapenzi ya nani? Ya Mungu, atabarikiwa.
Bwana atakubariki toka Sayuni.
Bwana Mungu atakubariki toka Sayuni.
Uone uheri wa Yerusalemu.
Uone uheri wa Yerusalemu Siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Naam.
Naam.
Ukawaone wana wa wanao.
Ukawaone wana wa wanao.
Amani ikae na Israeli.
Aha, wakae na nani? Na Israeli. Wakae na Mungu wako. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka akubariki sana baba pamoja na nani? Na mama. Muwatunze na kuwalea watoto wenu. Mkae katika ndoa zenu. Na wale ambao bahati mbaya imetokea, bahati mbaya mambo yamekwenda kushoto, basi tunza hao watoto wako. Bwana apewe sifa. Uko peke yako, tunza.
Tunapoongea hapa kuna watu wengine wapumbavu wamewacha wake zao, anakwenda kutapanya, anakwenda kuzunguka tu. Yaani mtu mwingine hapa karibuni tulikwenda mahali fulani, tukaenda tukamtimua mchungaji mmoja. Yaani ameacha mke wake na watoto 6, anakwenda kuoa mwanamke ambaye naye ameachika kule, ana watoto 8. Kama wamefanya kitu gani? Kama wamefanya kitu gani? Bwana ondoka. Wewe, yani wewe hustahili uchungaji. Wewe kaa pembeni. Kanisa langu sina nini na nini. Washirika nao wakasema hatufai huyo. Hatufai, ondoka. Akaondoka analia kwa aibu. Kwenda kufurahia watoto wengine. Naacha wakwako wanahangaika. Tunza watoto wako. Maandiko yamesema watoto ni thawabu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu amekupa hao watoto, hata kama ni wawili, watatu, mmoja, mtunze mtoto wako. Mbariki mtoto wako. Muda umekwenda, lakini ningelikupa maandiko mengine hapa, ungelisoma ukaona. Paka Yakobo anakufa. Yakobo anataja watoto wake walikuwa 10 na ngapi? 12. Anawabariki kila mmoja, mtoto anambariki. Anambariki. Je, wewe unawabariki watoto wako au ndio unawalani? Tusimame. Tusimame. Na dakika chache za kuzungumza na Mungu. Sema na Mungu wako. Wakusanye watu wako. Kusanya familia yako. Kusanya.